Katika hali isiyo ya kawaida, watu wanaosadikiwa kuwa ni wezi wamevunja na kuiba vitu mbalimbali vya ndani na fedha taslimu mchana kweupe huko Fuoni Jitumai. KTV TZ Online ilikuwa katika mizunguko yake ya kawaida mida ya mchana katika maeneo hayo wakati tukio lilipotokea, na bado tathmini halisi ya mali zilizoibwa haijajulikana, ingawa inasadikiwa ni zaidi ya milioni 30 zilizokuwa katika visanduku bubu vitatu ndani ya nyumba hiyo zimeibwa. Tumezungumza na mmoja wa wanafamilia ambaye pia ni shuhuda wa kwanza wa tukio hilo. Yeye ametueleza.
Sisi tumekuja, baada ya kuja mlangoni hapo, tumekuja tumetizama mlango, tunakomoa, umekomewa kwa ndani. Tunafungua, kufungua mlango halifunguki, limekomewa kwa ndani. Nikamwambia mwenzangu achupe ukuta ingie ndani huko atizame. Baada ya kufungua mlango tukaja zetu huku TV tumekuta hapa chini. Kufungua mlango, tizama mlangoni hapo, mlangoni vitasa vyote vimevunjwa. Kuingia chumbani huko kumechakuliwa chakuliwa kila kitu, kumevunjwa vunjwa kila kitu. Vitu vingi tu vimeibiwa, kama pesa vimechukuliwa, vitu vingi tu vimechukuliwa.
Fedha hizo zilikuwa ziko sehemu gani, na huyu mtu anayekadiriwa kuwa pengine ndo atakuwa amechukua atakuwa amefahamu vipi?
Sijui vipi kafahamu, lakini pesa zilikuwemo katika vibubu, pesa nyingi sana tu zimechukuliwa, katoka ndani. Hela ni nyingi, maana sio kibubu kimoja. Hela ni nyingi kabisa, nyingi kabisa kabisa.
Majirani, ndugu, jamaa na marafiki nao wameiambia KTV TZ Online kuwa mitazamo yao juu ya tukio hilo ni kwamba kuongezeka kujitokeza kwa matukio ya uhalifu katika maeneo yao kunaendelea kutishia amani ya wanajamii katika mitaa yao.
Vitendo ambavyo vinavyotokezea si vizuri, kwa sababu ni vitendo vya kihalifu na wamejaribu kufanya kila njia, lakini still bado, kwa sababu mtaani tunakuwa tunaondoka tunakwenda makazini, watu wanatuvamia, na isitoshe tumechoka kwa kweli. Tunaomba watusaidiwe, sheha, diwani, nani wote waingie watusaidie, wa ulinzi shirikishi. Kwa kweli tunaumia.
Kwa kusema kweli, sasa limetusikitisha sisi wananchi, na matukio haya ni yako mengi sana hapa mtaani kwetu, yani tushachoka, hatujui hata tujui tufanye nini. Tushamwita sheha, tushaweka vikao zaidi ya viwili au vitatu, tushazungumza sana, tushazungumza kila kitu, lakini bado matukio tena yanakuja makubwa makubwa.
Ikabidi sisi tutoke kwa huzuni. Mchana hii uwezo anaiba mchana. Tulishangazwa sana na jambo hilo. Kufika ule bwana tumemkuta kweli kaibiwa vibaya mno. Yaani mimi hii phone Jitimai inanishangaza sana. Kuibiwa mchana jua kali. Sasa maoni yangu mimi nachosema, serikali pamoja na wananchi wenyewe tukae vikao ili tukae tushauriane hili jambo ukweli si zuri. Mtu kachuma kwa umaskini wake, kwa shida zake, matokeo yake anakuja mtu anamchukulia hivi hivi. Na hawawezi, inaonekana ile nyumba wanaifahamu vizuri, ndio maana wakaingia wakaiba.
Hadi KTV TZ Online tunaondoka eneo la tukio, bado thamani ya mali zilizoibwa zilikuwa hazijajulikana, huku dhana za baadhi ya mashuhuda zikieleza kuwa huenda aliyefanya tukio hilo au watu waliofanya ni watu wa karibu na familia, kiasi kwamba walifahamu mazingira ya ndani ya familia hiyo. Maoni na ushauri tutumie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.